Nimependa namna ambavyo Singida wamefanya, wamezindua uwanja ambao unabakia kuwa mfano kwa timu nyingi za ligi kuu. Tuna timu nyingi za muda mrefu ambazo hazimiliki viwanja, lakini Singida ni timu mpya, ni timu ambayo imekuja tu juzi hapa, lakini tayari wanamiliki uwanja wao. Yani unajua Singida Black Stars ilibadilishwa jina kutoka Ihefu Football Club, na Ihefu wakati ule iko Mbarali kule pia ilikuwa inamiliki uwanja wake. Manake walichokifanya viongozi wa sasa wa Singida Black Stars ni kile kile ambacho viongozi wa Ihefu walikifanya kipindi kile hii timu ikiwa inaitwa Ihefu, kwa sababu wakati inaitwa Ihefu ilikuwa na uwanja wake na sasa hivi iko Singida na ina uwanja wake pia. Maanake wamekuja kukopi kile kile ambacho walikuwepo kile, na hiki ndicho ambacho kinapaswa kuwa. Yaani viongozi kama wa Singida Black Stars ni viongozi ambao wanapaswa kuja kuziongoza hizi timu kubwa kama Simba na Yanga, kwa sababu wana maono ya kuona mbali, wana uwezo wa kushawishi makampuni kuja kuwekeza kwenye mpira, na ndio kitu ambacho wamekifanya. Angalia sasa walivyo wajanja. Uwanja huo umejengwa na timu zote. Yaani Yanga, viongozi waliopo Yanga au wafadhili wa Yanga wamehusika kujenga uwanja wa Singida, wafadhili wa Simba wameisaidia kujenga uwanja wa Singida. Ni akili ambayo wameitumia. Lakini pia wamechukua kampuni kubwa ya mawasiliano ya Airtel ambayo pia imejenga uwanja, imetumia pesa nyingi kuliko kujenga ule uwanja. Na ndio maana unaitwa Airtel Stadium. Kitu kama kile sio kitu ambacho kinatokea mara moja, kinatokea kwa bahati mbaya. Yaani vile ni vitu ambavyo vinatokea kutokana na makubaliano ya pande mbili, ushawishi wa mtu ambaye anahitaji kujengewa, lakini pia namna ambavyo yule ambaye anashawishiwa anavyopokea. Singida nawasifu sana, wamefanya jambo kubwa sana. Yaani Singida ni timu ya kuigwa kwenye mpira wa Tanzania. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu wanafanya vitu vingi bora ambavyo vinaonesha ile mipango walionayo. Wanaonesha kwamba ni timu ambayo ina mipango thabiti, wanaonesha kwamba ni timu ambayo inahitaji kufanya mambo makubwa kwenye mpira wa Tanzania na kutengeneza legacy ambayo inaweza kadumu kwa muda mrefu. Zipo timu ambazo zimewahi kujenga viwanja, of course Kagera Sugar wana uwanja wa Kaitaba, ni uwanja wao, lakini ule ni uwanja pia ambao unatumiwa na kampuni ya sio, lakini pia wana uwanja ni ule pia of course ni uwanja wa kampuni ambayo inahusika kwenye masuala ya uzalishaji wa sukari na vitu kama hivyo. Lakini pia ni timu yenyewe ni ya hicho kiwanda, kwa hiyo ni timu ya taasisi so far. Lakini angalia timu kama Azam FC wana uwanja wao, itazame Mtibwa wana uwanja wao. Kwa hiyo timu hizi kubwa zinapaswa kuona aibu, yani Simba na Yanga na timu zingine zinapaswa kuona aibu kwamba kwa nini wao wamekaa muda mrefu, ni watu wa miaka mingi, lakini wameshindwa kumiliki hata kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo Singida Black Stars na wengine na timu zingine zote ambazo zinamiliki viwanja zimekuja kutoa fundisho kwa hizi timu zingine kwamba kumiliki uwanja inawezekana, itatokana na mipango ambayo wewe mwenyewe utakuwa nayo ili kuendelea kutengeneza timu yako kuwa bora. Yaani ukiwa na mipango mizuri utatengeneza timu bora na utafanya vitu bora kwa maendeleo ya klabu yako. Mfano itazame Singida. Singida imesajili wachezaji wengi sana kwa gharama kubwa msimu huu. Kina Arthur Josephat Bada, kina wengi wengi, kina Emmanuel Kayeke hao, Andri Biko yuko pale, lakini angalia wachezaji kama kina Kennedy Juma. Imefanya usajili wa wachezaji wengi sana, wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, wachezaji ambao hata ukimwambia mtu kwamba wanapigania ligi, kupanda ligi kuu, unawaelewa kwa sababu ni wachezaji wa daraja la juu sana. So kwa aina usajili ambao wameufanya Singida, ulikuwa unaona viongozi wake walikuwa kuonesha namna gani ambavyo wanawaza kwenda mbali, yani wana maono makubwa, na ile imetupa picha kubwa sana kwamba msimu huu hawatachukua ubingwa by the way, lakini misimu miwili mitatu inayokuja mbele Singida Black Stars wana uwezo wa kwenda kutoa taji bila shida yoyote, kwa sababu tayari wameonesha vile viashiria vya kuhitaji ubingwa, yani zile character za ubingwa wameanza kuzionyesha kwenye baadhi ya maeneo, lakini pia kuonesha kwamba wako serious kabisa, wamejenga na uwanja wao. Manake wanazidi kutuonesha zile tabia za timu kubwa, yani kwamba ndio ni timu ya kawaida, lakini inatoka kwenye ukawaida inaenda kwenye ukubwa, na ndio maana inasajili wachezaji wengi wazuri, lakini pia imetengeneza uwanja wake mzuri, uwanja ambao utaenda kuwasaidia kwa miaka mingi. So hilo ni fundisho kwa timu zetu hizi zingine, kwa maana ya Simba na Yanga, ni fundisho kubwa kwao. Wanatakiwa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kujifunza kwa kile ambacho Singida wamekifanya ili nao waweze kunufaika nacho. Lakini apart from hayo yote ambayo nazungumza kama ambao Singida wameyafanya, lakini pia unaona hata namna ambavyo timu inaendeshwa. Angalia ile bodi yake jinsi ilivyo. Yaani imegawa watu. Mfano kwenye bodi yake ile, kwa maana viongozi wa bodi, yupo nani, yupo mdogo wake GSM yuko pale, Kwa maana ambaye ni Kansela Salah yuko pale, ni mdogo wake GSM kabisa, anamiliki makampuni kama Silent Ocean, ni makampuni ambayo anamiliki yeye, yuko pale kama kiongozi kwenye bodi ya Singida Black Stars. Lakini pia yuko Fatma Dewji ambaye ni mdogo wake na Mo Dewji. Manake ndani ya bodi yao kuna watu wawili ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, wana ushawishi mkubwa sana pia kifedha, lakini pia wapo karibu na makampuni makubwa, yani wao wanaendesha makampuni makubwa. Manake hata unavyozungumza swala tu la udhamini, Singida wametengeneza mazingira ambayo ni rahisi pia hata kupata wadhamini ambao wana uwezo wa kuja kuwekeza kwenye klabu ya Singida kwa urahisi zaidi, na huo uwekezaji ambao unaweza kuja kufanyika unaweza kuwasaidia Singida wakapiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Singida inaendeshwa, namna ambavyo imeunda ile bodi yake, unaona kabisa ni timu ambayo malengo yao ni kutengeneza zaidi pesa, lakini pia malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu ambayo inaweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hili la uwanja tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, lakini naamini kwamba Singida kwa namna ambavyo wameanza msimu huu na jinsi ambavyo wamesajili na jinsi ambavyo wamejenga uwanja wao ambao wameshatambulisha, ni ishara kabisa kwamba wako serious na wamekuja kushindana. Miaka miwili inayokuja mbele, inawezekana Singida tukawa tunaizungumza kama tunavyoizungumza Simba na Yanga na sio Azam tena. Inawezekana wakaiacha Azam mbali sana. Tuwape tu muda, naamini Singida watakuja kufanya balaa kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania.